Dr. Huruma Samuel Kipagile ni daktari bingwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa. Leo ni kilele cha kuadhimisha siku ya afya na kinywa na meno duniani. Ningependa kuongelea kuhusiana na tatizo kubwa ambalo linawakabili sana wananchi kwa sasa. Mbali na kutoboka kwa meno na kutoka damu kwenye fizi, kuna ugonjwa huo ambao ni kundi la magonjwa ya fizi ambayo ni harufu mbaya mdomoni, ambayo imekuwa ni changamoto kubwa kwa kipindi hiki, ni kwa wakati huu ambapo tumekuwa tukipata wagonjwa wengi wakilalamika kuhusiana na harufu mbaya mdomoni. Harufu mbaya mdomoni inaweza ikawa ni kweli ni harufu mbaya mdomoni au ni kisaikolojia, kwa sababu mtu anaogopa kuwa na harufu mbaya mdomoni, basi anakuwa anajihisi kama ana harufu mbaya mdomoni. Kwa hiyo tunasema kwamba yaani mgonjwa anapokuja hapa kaambiwa na nani, au ni yeye mwenyewe anahisi au imekuwaje? Ikiwa kaambiwa na mwenza wake, hiyo kweli ni harufu mbaya mdomoni. Kwa hiyo inatakiwa itibiwe ili apate matibabu zaidi. Lakini pia tumekutana na wagonjwa ambao wanaambiwa na wenza wao kweli wana harufu mbaya mdomoni, lakini ukiangalia kinywani, kama tulivyoongelea mwanzo kwamba chanzo cha harufu mbaya mdomoni ni kutokupiga mswaki vizuri, meno kutoboka, magonjwa ya fizi. Lakini kuna muda mwingine unakuta mgonjwa huyo hajatoboka meno wala hana magonjwa ya fizi, anapiga mswaki vizuri, lakini bado ana harufu mbaya mdomoni. Hiyo harufu mbaya inaweza ikawa inatokea kwenye tumbo la chakula, au pengine ana magonjwa ya ini, au pengine ana magonjwa ya tonsils, tunaita tonsil stone. Kuna vimawe fulani akikohoa akitoa vinakuwa vimawe vigumu, vinatoa harufu kali. Kwa hiyo sasa, lakini asilimia kubwa ya harufu mbaya mdomoni kwa asilimia 80 inasababishwa na kuto kupiga mswaki vizuri. Tunapopiga mswaki kama tulivyoongelea awali, inatakiwa tuwe na mswaki mzuri, tuwe na dental floss au nyuzi za kusafishia kati ya jino na jino, kwa sababu ukipiga kwa nje mswaki kati ya jino na jino unaweza ukawa hujafika, kwa yale mabaki ya chakula yanakuwa pale ndani yatatoa harufu mbaya. Na bado kwenye ulimi wako, ulimi inatakiwa usugue vizuri ili yale mabaki ya chakula yapate kutoka, usipate harufu mbaya mdomoni. Pia kuna vifaa mbalimbali vya kusafishia meno mbali na kutumia nyuzi za kusafishia meno kati na kati pamoja na mswaki, lakini kuna mouth washes ambazo si dawa lakini ni refreshner. Kuna mouthwash spray, kuna ya kulinzi, ya kusukutua na maanisha, na vidonge vingine.